Shalom, karibuni. Leo ni siku nyingine tena tunawapenda na Mungu awabariki. Karibu watu kutoka mataifa mbalimbali, tunawakaribisha sana. Lakini pia tunakukaribisha wewe ambaye unaendelea kufuatilia huduma hii na kila mmoja mmoja wetu ambaye anaendelea kufuatilia katika huduma hii. Tunakukaribisha sana na tunakupenda. Tunatambua uwepo wako. Na kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho kufikia kwa urahisi. Tunatambua uwepo wako na tunakupenda sana. Health Life to You. Karibu tuweze kujifunza fundisho ambalo ni la muhimu sana. Tena kama wewe ni mwanamke ambaye unanisikiliza, wewe ni binti, ni vizuri sana lisikupite. Kuna binti mmoja ambaye alikuwa anamtumikia Mungu vizuri tu. Kuna siku ambayo alikutana na mwanaume ambaye alikuwa very smart, very smart, na akamwambia kwamba mimi nakupenda. Basi huyo binti akakubali. Baada ya kukubali, huyo mwanaume alikuwa anampa sana hela. Anampa hela 50,000, laki. Kwake yeye ilikuwa ni hela ndogo. Kwa na binti aliamini kabisa, akasema kweli huyu ni mwanaume. Akampa na gari. Akampa na kila kitu ambacho mwanamke alikuwa anakihitaji katika maisha yake. Na huyo mwanamke aliona kabisa hapa ndo nimepata mtu, nimepata mume. Lakini pia kitu cha kushangaza ni kwamba mwanamke kila alivyokuwa anaenda kanisani, huyo mwanaume anamwambia umeenda kanisani, basi tukutane tena wiki ijayo. Umeenda kanisani? Kwa nini umeenda kanisani? Anakuwa anachukia kweli huyo mwanaume. Kwa nini anaenda kanisani huyo binti? Kwa nini aende kanisani? Kwa hiyo kila akimpigia akimwambia upo wapi? Akimuuliza upo wapi? Kanisani au? Akisema yupo kanisani, anamwambia basi tukutane tena wiki ijayo. Kwa hiyo basi huyo binti akawa anaendelea, bado alikuwa hajajua huyu mwanaume anamaanisha nini. Kwa hiyo kuna siku ameenda sehemu, wamekula vizuri, wamekula, baadaye akampa tena hela nyingine. Baada hapo wakawa wanaendelea kuishi kuhusiana. Mwisho wa siku sasa huyo binti akashawishika kwenda nyumbani kwa mwanaume, wakalala wote, kwa maana kwamba wakaingiliana kimwili. Baada ya hapo sasa huyo binti mawazo yake na moyoni mwake anasema kwamba nimepata mtu, nimepata mwanaume kweli kweli, kwa sababu alivyokuwa anamwangalia jinsi ambavyo yupo very smart, ana gari lake, ana hela, ana nyumba, ana kila kitu. Basi mwanamke aliamini akasema kweli huyu Mungu amejibu kabisa, kwa kweli Mungu ametenda. Basi wakawa wanaendelea kuhusiana. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa huyu mwanaume akawa anamwambia mwanamke kwamba usiwe unaenda kanisani. Usiwe unaenda kanisani, mimi nakupenda, nataka nikuoe, lakini usiwe unaenda kanisani. Kwa hiyo mwanamke kwa kuwa alikuwa amependa, akaendelea kutii kama mwanaume alivyokuwa anamwambia. Na mwanamke alikuwa haendi kanisani. Mwisho wa siku wakawa wanaendelea hivyo, wameendelea hivyo. Baada ya hapo sasa mwanaume akawa anajiandaa ili kuweza kulipa mahari na kumuoa huyu binti. Nakumbuka kwamba huyu binti alikuwa tayari na kazi yake. Na alivyokuwa na kazi yake, kazini kwake alikuwa anaishi nao vizuri tu, anafanya kazi nao vizuri tu na wale wafanyakazi wengine. Lakini baada ya hapo sasa huyu mwanaume alivyomwambia kwamba usio unaenda kanisani, ndipo shida ikaanza kazini. Kila kitu yani wanamsema, bosi anamchukia, kila kitu yani kuna mambo tu mengi mengi ambayo yalimfanya yeye asiweze kuwa na amani. Mwisho wa siku bosi akasema kwamba nitakufukuza kazi, nitakufukuza kazi kabisa. Ufanye kazi hapa na kuona kabisa upo kizembe kizembe. Lakini pia baada hapo sasa binti kazini shida, pamoja na kwamba mwanaume amempa gari na hela nyingi amempa. Baada hapo sasa binti akaanza kuumwa. Anaumwa tu magonjwa ambayo hata hayatibiki. Akaumwa, akapelekwa hospitali, akapima, wakasema kwamba ana uvimbe tumboni. Baada hapo amerudi, Amerudi nyumbani kwa huyu mwanaume kwa sababu alikuwa anampenda sana, moyoni mwake amempenda sana, akaamua kwenda kuishi naye kabisa nyumbani kwake kabla hajamuoa. Kwa hiyo alivyokuja nyumbani akamwambia mume wake kwamba nina uvimbe tumboni. Basi mwanaume akasema basi sawa. Kwa siku nyingine tena akaenda tena kupima kwa sababu alikuwa anaumwa, yani alikuwa anaumwa mfululizo. Binti alivyokuwa anaumwa mfululizo akaenda tena hospitali. Kwenda hospitali akaambiwa kwamba hilo tatizo lako ambalo unalo ni lazima uweze kutoa kizazi. Kizazi chako ukitoa kabisa, kwa sababu hilo tatizo linakutesa na litakuharibia maisha yako na utakufa kabisa. Kwa hiyo alivyorudi nyumbani kumwelezea huyu mwanaume, mwanaume anasema toa tu, mimi mbona nina watoto wangu, kwa sababu mwanaume alikuwa tayari ana watoto wawili. Na akamwambia mwanamke kwamba mimi nina watoto wawili, mke wangu alikufa. Akasema toa tu, haina shida, toa tu, tuenjoy maisha. Yes, unajua maisha yenyewe ndo haya haya, tuenjoy tu maisha basi, kwa sababu mimi nina watoto, tutaendelea kulea hawa watoto wangu wa mimi ambao ninao. Basi huyo binti akasema ngoja niendelee kufikiri. Kwa hiyo binti naye pamoja na kwamba alikuwa haendelei kuomba, lakini Mungu kwa neema yake alikuwa bado anaendelea kumtetea. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa binti akajikuta kama anaingia mwezini, kwa maana kwamba anaingia period, anajikuta anazidi, yani siku zake zinazidi, lakini pia damu zinatoka na zinakuwa mabonge, yani kama nyama. Kwa hiyo akawa anatoka hivi, asilimia kubwa anatoka hivi, na ilikuwa ni kwa muda mrefu sana. Huyo binti damu zilikuwa zinatoka, lakini pia mabonge mabonge kama nyama yanatoka. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu sana yeye kupona. Sasa bahati mbaya sana, mbaya zaidi na mbaya, yani inaumiza na inasikitisha sana, na huyu binti sijui kitu gani ambacho alifumbwa macho na akili. Ilikuwa hivi kwamba mwanaume anamwambia hivi, naomba damu ninyonye, nina kiu. Anyonye sehemu yake ya asili, yani anyonye ile damu na ile mabonge ambayo yanatoka, manyama nyama ambayo yanatoka. Na huyo binti alikuwa anamruhusu huyo mwanaume akimwambia nina kiu, naomba ninyonye nani damu. Mwanamke anaruhusu, anamruhusu, anamnyonya, anamnyonya. Basi siku nyingine tena hivyo hivyo, mwanaume anamwambia naomba ninyonye damu, nina kiu. Mwanamke anamruhusu, anamnyonya, anamnyonya, anamnyonya. Basi utakuta sasa kuna muda mpaka usiku wamelala wote, usiku anamwamsha, anamwambia nina kiu, naomba ninyonye damu. Kwa kuwa huyo mwanamke alikuwa anaendelea kubleed, kuingia period kwa muda mrefu sana, bado huyo mwanaume alikuwa anamuhitaji kwa namna hiyo, ananyonya damu sehemu zake za siri, damu sehemu ya siri. Inaumiza na inasikitisha sana. Ulikuwa pamoja nami Getrude Komba. Karibu kwa masomo ambayo yanaendelea, na Mungu akubariki sana.